Habari yako mama? Kwa mzima? Mama, mimi nimekuwa nimesimama hapa, niko stranded kidogo na unajua ni vizuri mtu kujieleza. Sasa nilikuwa nimekuja kuangalia kazi huku Misikhu lakini sijafanikiwa. Naenda Kamukuywa na mama na kusema tu kweli vile niko hivi kupanda tu hapa gari sina shilingi 20. Sika unaweza kuwa na 20 bob nisaidie. Nipande gari niende hapo niende Kamukuywa. Naweza kuwa na 20 bob nisaidie?
Sina.
Hauna. Si nimeona ukienda kwa bucha kununua nyama. Si nisaidie kwa tu 20 bob. 20 bob tu. Nimeona ukitoka kwa bucha hapo ukinunua nyama.
Nimetumwa tu ndio maana nimeenda kununua. Na bure ningepanda tu pikipiki nishuke nyumbani.
Kama hauna 20 bob.
Sina.
Mami unaweza kuwa nayo nisaidie. Unaweza kuwa na 20 bob nisaidie nipande gari hapo niende Kamukuywa. Na usima sa uncheto. Ake na usima. Eh? Pia una. Ama wewe mwenye amesimama hapo huyo. Unaweza kuwa nayo nisaidie. 20 bob tu nipandie hapa gharama twende unilipie hata haina shida. Hata usinipee pesa, mimi bora tu nifike Kamukuywa. Unaweza kuwa na 20 bob nisaidie. Tashukuru sana. Kiasante, ubarikiwe. Wakola ngubari nani unaitwa? Naitwa Susan. Sasa Susan, Mungu akubariki. Acha nipandie. Sina vukia stage yuko upande, si ndio?
Eh.
Ah, asante. So Susan, wacha nikwambie ukweli, mimi naitwa Apostle Dan Wema, mimi ni mtumishi wa Mungu na huwa nafanya kipindi naitwa Social Test, kupima tu kama kwa hii Kenya bado kuna watu wa roho ya utu ama hapana. Na kwa sababu umenipea shilingi 20, mimi ndio nataka nikubariki. Hebu shika hivi. Nilikuwa na kurekodi, nataka sasa mimi nikubariki. Unaona hii pesa yote? Nataka nikupee wewe kwa sababu ndio umeshinda mtihani wangu. Wewe umekubali kunisaidia. Unajua, acha nikwambie kitu moja Susan. Mungu huwa hakuji na mabawa, anakujanga kama mwanadamu. Ya, hii ni gari yangu imesimama hapa. Nimeshuka tu hapa nijifanye mimi niko na shida, nione nani mwenye anaweza nisaidia. Hao ni marafiki zangu hao. Najua umekubali kunipea 20 bob. Nataka nikupee pesa yote uhesabu ni pesa ngapi. Shika hesabu. Hesabu niambie ni how much. Hesabu tu yote uniambie ni pesa ngapi. Hiyo ni bahati yako. Njoo ndio umekubali kunisaidia kwa watu wote. Hesabu tuone. Hesabu niambie ni pesa ngapi. Naitwa Dan Wema. Huwa nafanya kipindi naitwa Social Test ama Social Experiment. Hebu hesabu niambie ni pesa ngapi. Hesabu tu pole pole, usikuwe na pressure. Hiyo sasa ni baraka ya mwaka mpya, okay? Unajua kwa hii maisha mama, acha niwaambie. Usiwahi ukiwa, acha nikwambie, hata kama huyo mtu haumjui, wewe msaidie. Imagine 20 bob. Hesabu niambie ni pesa ngapi yote. Ah, hii ni nimetoka kwa hiyo gari nikasema nikuja hapa nipime hapa kama naweza pata mama anaweza nisaidia. So nimesimama hapa nikaona mama ameenda pale kwa bucha amenunua mafuta nikasema acha nikuje ni enjoy. Ni pesa ngapi?
Amenituma.
Pesa ngapi?
2,000.
2,000. Sasa 2,000 ni pesa yako, umeshinda mtihani wangu kwa sababu tuko na roho ya utu. So nilikuwa na kurekodi nione kama hapa Misikhu inaitwa Misikhu hapa, nione kama kuna watu wako na roho ya utu ama hapana. Kwa sababu ya hiyo wewe ndio umeshinda mtihani wangu. Mungu akubariki sana mama. Enda ununue nyama kubwa mkule. Sawa sawa. Ah, bye bye.